Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kunipa muda wako. Kwa kweli ni siku ambapo kesho ni siku ya kusherehekea siku ya afya duniani ambayo inaitwa World Health Day mwaka 2016. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Katika sehemu hii ya swala nyeti tunazungumzia swala la afya ambapo kama desturi ilivyo katika jukwaa la KTN, basi siku ya Jumatano kila wiki basi huwa tunazungumzia masuala ya afya. Na hii leo kama alivyodokeza mwenzangu Mary Kilobi ni kwamba niko na wageni wawili ambaye mmojawapo ni Zakaria Ndegwa ambaye ni afisa anayehusika na masuala mengi tu ambaye hapo baadaye nitapata fursa basi atueleze kwamba katika Wizara ya Afya yeye hufanya nini. Alafu vile vile tuko naye Bwana Ruben Magoko ambaye amekubali kuja kuzungumza nasi kuhusu hali yake ya kupambana ama na kuishi na hali ya ugonjwa wa kisukari. Nashukuru sana kwa kuchukua muda wako baba. Asante
Asante, asante,
Asante,
sana.
asante.
asante.
Karibuni sana kwa ujumla. Kwa hivyo mjisikie mko nyumbani tu. KTN News ni kituo cha wengi tu ambapo kila mtu anapewa fursa ya kuja hapa kueleza mawili matatu.
Asante. Mhm. Mhm.
Asante sana.
Nianze na wewe Bwana Ruben, hebu tuelezee wewe unafanya nini katika Wizara ya Afya?
Asante. Asante sana, naitwa Bwana Zachary Ndegwa, natoka katika kitengo cha magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa ama non-communicable diseases.
Sorry, Bwana Zakaria.
Sana sana mimi nahusika na magonjwa ya kisukari, nasimamia magonjwa Kenya mzima katika pale Wizara ya Afya. Asante sana Frank.
Unasimamia vipi? Maanake unaposema unasimamia ni kama unataka watu waambukizwe ama nini wewe?
Hapa, kile kitengo tunakiita National Diabetes Prevention and Control Program ambayo ni ile idara ambayo inaangalia mambo ya kuzuia magonjwa ya kisukari. Nikianza tu Bwana Frank, naweza kusema kwamba katika nchi yetu ya Kenya tunayo asilimia kutoka 3 mpaka 5 ama jumla ya watu 600,000 mpaka milioni 2.5 hapa ambayo watu wanaishi na ugonjwa wa kisukari. Na jambo ambalo ni ya muhimu sana ni kwamba kuna watu ambao wengine ambao hawajijui, wamekaa, wanatembea, wanakula, wanalala na hawajui kwamba kuna ugonjwa wa kisukari. Na ndipo sasa siku ya kesho tunaposherehekea hii siku ya afya duniani, tunahimiza watu kupimwa ugonjwa wa kisukari. So kila kitengo tunasimamia haya mambo. Pia tunasimamia mambo ya policy, sijui inaitwa nini Kiswahili, policy za magonjwa ya kisukari, sera za ugonjwa wa kisukari Kenya mzima.
Sera. Ndio.
Tunaangalia kwamba tunatengeneza sera ambazo zita pia katika makampuni, katika mahospitali, katika jamii ama community ambayo itaendelea kuzuia katika hii hali ya kuzuia na kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Yeah.
Asante sana. Nikija kwa mwenzangu hapa Ruben Magoko, kwanza unaishi wapi ndugu yangu?
Asante.
Mimi natoka Nyeri, huko ndiko nilizaliwa kama miaka 65 iliyokwisha, na hivi sasa mimi naishi na hiyo shida ya kisukari.
Ndio.
Sana sana hatutaki kusema ni ugonjwa, kwa sababu diabetes si ugonjwa.
Ni hali tu.
Ukishaielewa inakuwa ni hali ambayo unaweza kuishi naye kwa miaka kama watu wengine na ujienjoy kama kila mtu mwingine.
Kweli. Ndio.
Kwa hivyo mimi hasa naishi Nyeri, na kutoka hawa ndugu zangu hawa wa Minister of Health walipolete hiyo sera ya prevention of diabetes, waliona ni vizuri watuchukue sisi wale ambao tumeamua ya kwamba tunaishi na hiyo shida ya kisukari, na wakatuwezesha sasa kuwa na association yetu wenyewe.
Naam.
Kwa hivyo mimi ni vile vile bali nakuwa na shida ya kisukari, tuna association ambayo tunaita Kenya Defeat Diabetes Association.
Kenya Defeat Diabetes Association.
Kenya Defeat Diabetes Association ambao ni shirika la wagonjwa lilianzishwa.
Aha.
It is a solidarity for the people living with diabetes and hypertension.
Aha.
Kwa hivyo mimi nina hiyo shida ya kisukari, na sio shida ya kisukari peke yake, niko na hiyo shida ingine ya hypertension. Kwa hivyo nina zote mbili.
Aha. Aha.
Yeah.
Naam, nakushukuru sana kwa ujasiri wako mzee wangu. Jambo ambalo ningependa nikuulize ni kwamba hali yako uligundua lini, labda mwaka gani, na katika mazingira yapi ambapo uligundua
Hali yangu niligundua ilikuwa ni hali tatanishi. Unajua hii shida ya kisukari na hii msukumo wa damu, hasa shida ya kisukari, kabla huja kuja kuifahamu, unajua kujua kama una shida ya kisukari ni lazima upimwe.
Kweli?
Lakini watu wengi kama vile mwenzangu amesema hapa, wanatembea tu bila kujua kama wana ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo mimi nilikuwa mmoja wa hao ambao walikuwa na shida ya kisukari ndani yangu, lakini nilikuwa sijui, kwa sababu sukari haina uchungu. Kwa hivyo nilikuwa natembea naye, lakini kuna siku moja nikaanza kujisikia Nina dalili ambayo nakojoa sana, nimekonda kabisa na ninakula vizuri sana, lakini hali yangu ya mwili imeanza kuisha mpaka nikafikiria kama nina haya magonjwa mengine ya kuambukizana. Lakini siku moja nikaenda pahali, jamaa moja alipoona vile ninakunywa maji akaniambia niende nipimwe sukari. Kwa hivyo aliponiambia niende nipimwe sukari, nikaenda kwa kliniki tu hapo karibu, huko nyumbani tu, natoka sehemu za Mweiga.
Ndio.
Sasa kwenda katika ile kliniki ni
Oh, Mweiga pale karibu na mzee Mwai Kibaki pale.
yes, hapo hapo ni jirani yangu hapo.
Ah, jirani wa Kibaki.
Yeah, ni jirani yangu. Kwa hivyo nilipoenda pale nikapimwa, nikaona nimeandikiwa karatasi 27.4.
Ndio. Yeah.
Sikujua ni nini inamaanisha nini. Yule daktari akasema mimi siwezi nikakutibu sasa. Utaenda hospitali Nyeri, Provincial General Hospital, na upeleke hii karatasi. Akanipatia karatasi tu ameandika 27.4 bila kuniambia anything else.
0.4.
Kwa hivyo nikapeleka hospitali, nikaenda ninajulikana huko kidogo, ni mzee ambaye anaheshimika huko. By then I was about 40 years of age. Sasa nilipopeleka, yule daktari ambaye nurse yule ambaye alinipima akasema wacha nichukue huyu mzee kwa casualty kwa sababu anytime he can faint, anaweza kuanguka hapa hapa. Sasa nilipopelekwa kwa casualty, nikawekwa maji, nikawekwa sindano huku, na hapo hapo nikapelekwa katika ward. Sasa pale katika ward madaktari wakaja wakaniangalia, wananiuliza maswali. Sasa nikashindwa ni nini ambayo niko nayo. Najisikia niko mzima. Sasa kwa hivyo nikashindwa ni nini ambayo niko nayo. Mpaka pale mwisho madaktari walipoenda, nikauliza yule nurse in charge wa hiyo ward, niko na shida gani? Akanambia sasa wewe umeingia katika dunia ya watu wa kisukari. Nikashituka sana ndugu yangu, sana sana. Nikafikiria sasa sukari hii ni kifo. Kwa hivyo nikaona nitaacha bibi yangu, nitaacha mali yangu. Kwa hivyo nikamaliza siku tatu, sikujiamini, nikatoroka hospitali. Sasa kutoroka hospitali nikaenda nyumbani.
Mzee umenifurahisha kweli, maanake umesema ulililia mali yako na mke wako ukasema da.
Yeah. Nikaona bibi yangu nawaachia watu wengine bwana.
Lakini na imani kwamba Wizara ya Afya ikakupa matumaini sana, na ndiposa basi ningependa sana Bwana Zakaria Ndegwa utuambie kwamba je, nyinyi mlifanya mwingiliano upi katika hali yake na basi mkampa matumaini, na wengine wale wote wale ambao wako pale nje wanatutazama sasa hivi, hebu tupatie kwamba Wizara ya Afya inafanya nini kushughulikia wagonjwa wa kisukari.
Yes, yeah.
Asante sana Bwana Frank. Sijui kama kwanza niongee kuhusu ugonjwa wa kisukari ni nini. Kwa maana kuna watu ambao huko wako nje wanajiuliza ugonjwa wa kisukari ni nini.
Naam, naam.
Wengine wanafikiria ni kurogwa. Wengine wanafikiria kuna jirani alileta mambo kutoka sijui wapi, wala wanaenda kwa waganga. Ugonjwa wa kisukari ni unapokula chakula pale, chakula chochote bali na maji, unapokula kule chakula kinapoingia kwa mwili kinasagwa.
Naam.
Kisha sagwa kwa mwili kinafanyika kuwa sukari.
Naam.
For example, umekula ugali, umekula githeri, umekula mchele. Ikifika kwa mwili kwa damu haitaingia kwa macho ama kwa akili ikiwa mchele. Lazima itasagwa. Ikisagwa inakuwa sukari. Inapokuwa sukari na
Ile carbohydrates ndio?
carbohydrate sana sana inakuwa sukari.
Naam.
Lakini chakula kingine chochote kinaweza pia fanyika katika kuwa sukari katika mwili.
Naam.
Kinapoingia katika mwili pale, kinaingia kwa damu. Kinapoingia kwa damu kinasaidia kile chakula kiingie sasa kwa ndani ya cells ama zile viungo ambazo ni chembe chembe kidogo ambazo zimetengeneza mwili, we call them cells.
Yes.
Inapofika pale kunayo maji ambayo inatengenezwa katika mwili inaitwa insulin.
Insulin.
Yes, yale maji kutoka kiungo kinaitwa kongosho ama pancreas ndio inafanya ile sukari tote kwa damu ije kwa mwili.
Yes.
Sasa mtu ambaye ako na ugonjwa wa sukari kama huyu mzee wangu ni kwamba hana ule uwezo wa kutoa sukari kutoka kwa damu kuingie kwa mwili kwa cells ili apate nguvu. Ndiposa unaona alikuwa na hiyo, ako na sukari ya 27.5 lakini bado ako mnyonge.
Kiwango kinachopaswa kuwa cha sukari ni kiwango kipi?
Unapopimwa saa hizi, kabla tunaita ile neno random, kabla hujaenda for 8 hours bila kukula chakula. Unapopimwa sukari saa hizi, na tutapima tu hapa kwa studio, nitakupima na wenzako hapa inastahili kuwa 3.5 mpaka 7.
Utanipima? Oh, okay.
5 mpaka 7 tunaita millimoles per liter.
3.5 hadi 7. Kwa hivyo ikiwa zaidi ya hapo basi sukari iko juu ama namna gani?
Ikifika 11 kwenda juu tunasema kuna ugonjwa wa kisukari.
Ah, ndio, ndio, ndio.
Unashika pale. So inastahili iwe kutoka 3 5 mpaka 7.
Mpaka 7.
Na watu wengi ambao nimesema nitarejea pale, nimesema kwamba tunatembea bila kujua. Hapa Nairobi, huko mashinani, Kisumu, wherever, watu wanatembea bila kujua kwamba huu ugonjwa, niko na huu ugonjwa wa kisukari katika mwili wangu. So unaona kwamba kama huna yale maji, basi hauna uwezo wa kuchukua ile sukari kutoka kwa damu mpaka kwa seli zako, so sukari inaendelea kukaa juu. Na kuna hayo mambo ambayo mtu anaweza hisi ama dalili ambazo unaweza kuwa nazo ujue kama kuna ugonjwa wa kisukari. Dalili ya kwanza ni kwamba unakunywa maji kwa wingi. Unakuta mtu ameamka asubuhi anakunywa glasi 3. Ikifika masaa mengine mawili anakoga glasi zingine 2. Ikifika saa 5 anatafuta soda, ndio huyo anajiweka. Ikifika kama ni wale wametoka pale kwetu Igo pale wanapenda chai sana, ndio huyo birika mzima ya chai anamaliza zile birika, kwa maana kiu haiendi. Anapokunywa yale maji tena unamuona anatembea kwa haja dogo. Anatoka anaenda haja dogo. Sana sana usiku unakuta kama wewe ni mzee ama ni mama, unakuwa tu unalala, ukilala saa 4 unaenda haja dogo, unaamka mpaka saa 12 hujaenda haja dogo tena, unakuta umeamka mara 2, mara 3, mara 4 kwa siku kwenda haja dogo. Tena unasikia watu wengine wanasikia wako wadhaifu, wako wanyonge. Unaamka kazini yako, unafika kazi saa 4, unaanza kusikia kama unaweza rudi nyumbani kulala, unaanza kuzinzia. Watu wengine wanakuwa na hasira. Kama sasa ni mke wako, ndugu yangu Frank, na nadhani umeoa.
Oh yes. Tena na wajukuu mimi.
Usimkatae hapa kwa live on air. Unakuta kwamba bibi yako alikuwa mzuri, alikuwa anaongea nawe vizuri, alikuwa anakuita sweetheart, honey, alafu mara moja tu anapiduka anakuwa mkali. Anainua hasira kitu kidogo hivyo, na akikanyangwa hawezi hata kusema pole, anakasirika, hiyo hasira.
Nakasirika.
Unakuta huyu mtu kwamba anaweza kuwa pia na ugonjwa wa kisukari. Tena unakuta kwamba kuna wazee sana sana, sisi hapa tuko wazee, mimi na wewe tuko wazee.
Kweli kweli.
Unakuta kuna ile kazi ile ya wazee ile inafanyika watu wakiingia bedroom.
Media kijana
Unakuta kwamba mzee hiyo kazi inamshida. Na sana sana wazee ile kazi ya uzazi ama inakuwa ni kazi ya muhimu sana.
Kweli.
Na tumeona hapa hata kwa news, tumeona kwamba Nakuru kuna mtu alikuwa anajaribu kukula uroda wake. Hiyo kazi kama haitafanyika kwa mzee, anasikia imemzusha hali, anasikia ako chini. So hiyo pia diabetes inakuja na hiyo hali. Unakuta mtu kwamba anafikiria anaanza kutafuta Viagra ama dawa zingine za kuinua ile nguvu. Kumbe zile nguvu za kiume zilipotea kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. So
Mtazamaji, ni suala nyeti ambapo kumbuka kwamba tuko na line ya mawasiliano ya simu ambapo nimezifungua line hizo na kuna uhuru wa kupiga simu kuwasiliana nasi. Nambari hizo ziko katika chini ya runinga yako. Hivyo basi yuko hapa mwenzetu Zakaria Ndegwa ambaye tunazungumza naye kwa kina sana akiwa tayari kujibu maswali yako kuhusu hali ya ugonjwa wa kisukari, na alivyodokeza ni kwamba kwa kweli ni hali ambayo Wakenya tunapuuza tu kwa sababu labda tunadhani kwamba tuko na afya nzuri, lakini huenda ikawa ni kinyume. Hivyo basi hata sisi hii leo katika chumba cha habari watatupima ili waone kwamba hali yetu ya kisukari iko namna gani. Ulikuwa unaendelea na jambo fulani.
ulikuwa umeniuliza swali, sasa ukaniuliza kwamba sasa ilifika wapi tukashikana na hao wanaishi ugonjwa wa kisukari. Tulipofika pale katika Wizara ya Afya tukaanza kazi yetu, tukaanza kugundua kwamba huko mashinani na hospitali zetu za afya kuna watu ambao wanateseka, watu ambao wanaishi na ugonjwa wa kisukari. Madaktari wetu wanapoenda pale shule sana sana za mafunzo ya udaktari, sana sana hawafunzi magonjwa haya ambayo non-communicable, ambayo si ya kuambukizwa. Unakuta kwamba hawa madaktari wetu wanafunzwa mambo ya magonjwa ambayo ni ya kuambukizwa kama malaria, kama ukimwi ama magonjwa yale mengine. Lakini haya magonjwa ya kisukari unakuta kwamba hawajui. Unakuta mzee kama huyu anaweza kuwa ametembelea kliniki kadhaa kadhaa akisema anaumwa na kichwa ama anasikia tumbo inamuuma ama anasikia kwa mchovu, lakini yule daktari ako pale hafikiri kwamba anaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari ama hiyo msukumo wa damu, hypertension. So tukafikiria kwamba tuanze sera ama tuanze mafunzo kwanza, tufunze madaktari. Tuko tunafunza madaktari, tukakutana na hawa wazee. Kila siku wanatuuliza, Bwana Ndegwa na Wizara ya Afya mnafanya nini? Mnafanya nini sana sana kuhusu sisi wagonjwa?
Kweli.
Na nashukuru Wizara ya Afya kwa maana itupatie ile platform kwamba tuanze kushikana na hawa wagonjwa, tuanze kushikana na madaktari. Na kama miaka 5 ambayo imepita from 2010 tumeweza kufunza more than 2000 doctors and nurses, madaktari more than 2000 Kenya mzima. Tumewafunza jinsi ya kutibu na jinsi ya kuzuia magonjwa ya kisukari. Ikafika pahali tukawaambia hawa wazee kwamba ili nyinyi sasa muweze kukinga haya magonjwa ama kuzuia madhara, kwa maana haya magonjwa ya kisukari kikushika haimaanishi hapo ndio mwisho. Kama hutazuia, kama hutameza dawa, kama hutajiangalia sana sana, ujiangalie lishe bora, mazoezi Na kumeza dawa zako ama kujiduga dawa yako ya insulin, utakuta kwamba utafika pahali uanze kuwa na madhara.
Yeah.
Kama unaweza poteza macho yako, blindness, unaweza kuwa na figo inaweza feli, unaweza katwa mguu. Na kama kuna complication moja ambayo nimeona Bwana Frank ambayo ina uchungu sana, aniumiza moyo, ni kuona watu wa kisukari wakipoteza miguu yao. Kwa maana ile sukari ilikaa tu kwa mwili, inapanda, inaendelea, hakuna mtu kitu anafanya. Akikuja kwa hospitali hatumuelezi ajiangalie miguu yake. Kama tuna nyanya mmoja pale upande wa Nyeri, pale mzee anatoka. Tukaenda pale kwa clinic siku moja tukiwafunza yule nyanya, tukaona kuna kidonda kwa mguu. Tukamuuliza, "Nyanya, ni nini kidonda kwa mguu?" Akasema, "Mimi nilikuwa na kwa jiko, nilikuwa na ota moto kwa jiko, kulikuwa na baridi msimu wa Julai. Sasa nikasikia tu harufu ya nyama na nikanusa, nikauliza, kwani mnapika nyama hapa na mnipati?" Kumbe yule mama alikuwa na mguu wake unachomeka. Kwa maana zile hisia, mguu wake umeshakufa ganzi, kwa maana sukari ikiendelea kupanda juu inakuwa sumu katika mwili wako. So tukashikana na hao wazee tukaanza kile kitu kinaitwa Kenya Diabetes Association, ambao sasa wao wako autonomous, wao wako ni kikundi cha wagonjwa ambao wako na ugonjwa wa kisukari. Najua mzee Ruben atakuwa anaenda kuhusu haya maneno, na hiyo kikundi kimewasaidia sana. Kama sana sana ningesema kwamba kwa kile kikundi tuko na sera ambayo tunaita nyumba kumi. Nyumba kumi tunamaanisha kwamba wagonjwa wote ambao wanaishi wa kisukari, wanaishi na ugonjwa wa kisukari, wanashikana wagonjwa kumi kumi kumi, wanajiangalia, wanafuatana na wananua.
Kumi kumi kumi.
Kuna hii mashine ambayo tutaonyesha hapa ya kupima sukari. Wanachukua mashini moja ya kujipima so that wakikaa wana control their blood sugar pamoja, wasiseme tu mtu asikae tu peke yake pale anateseka. Wanafuatana, ulizana, umeenda hospitali, umeonekana sukari yako ilikuwa gapi kiasi. Sana sana niseme kwamba mtu ambaye anaishi na ugonjwa wa kisukari kama Bwana Ruben hapa anastahili tukimpima sukari yake isipite 8.5.
Naam.
Ikipita pale basi inamaanisha ile sukari iko juu na inaleta madhara katika mwili. Yes.
Naam, asante sana mtazamaji kwa maoni yenu. Kwa kweli nimegundua kwamba kumbe ni hii ni mada ambayo inawagusa wengi tu, akiwemo Engineer Tobias Okech kutoka pale Kisumu. Unasema kwamba unatutazama ukiwa maeneo ya Police Dog hapo katika eneo la Railways hapo Kisumu. Unasema kwamba umefurahishwa na ushauri unaotolewa na Bwana Zakaria Ndegwa na ungependa basi kwamba Wakenya wengine waendelee kupiga simu ili tupate maoni mbalimbali na ushauri kutoka kwa wenzetu hapa hivi. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa kukukaribisha upige simu yako ujisikie huru, ili ni mada ambayo inatuhusu sisi sote. Basi Bwana Ndegwa yuko hapa na ndugu yetu Ruben Magoko yuko hapa kwa ajili ya kutushauri hili na lile kuhusu hali ya ugonjwa wa kisukari nchini. Bwana Ruben Magoko, hebu niambie, yako ni sukari kuzidi ama sukari kupungua?
Yeah.
Maanake nasikia kuna sukari aina mbili.
Kuna sukari ni aina moja, kama vile Ndegwa amesema. Sukari ni wakati sukari, si amesema kuna insulin ambayo inatoka katika mwili inasaidia sukari ule ambao umetupwa katika damu ndio utoke katika damu ndio uingie katika mwili.
Ndio.
Sasa inakuwa sasa wakati insulin inatolewa, maybe inatolewa dogo ama inatolewa mwili unakataa kuitumia. Kwa hivyo ile sukari itabaki ndani ya mwili, ndani ya damu peke yake, itakuwa ikizunguka ndani ya damu. Kwa hivyo sukari itakuwa nyingi katika damu. Lakini wakati unakunywa dawa,
Labda nikukatize kidogo, kuna Bwana Rono kutoka Nakuru. Halo Bwana Rono. Halo Bwana Rono, kama unanisikia. Bwana Rono, unanipata?
Kupata sana. Nilikuwa nauliza
Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
kutoka Nakuru.
Asante sana, endelea.
Nilikuwa nauliza ukiwa dalili ya kama unaishi ukiwa na ugonjwa wa sukari, what are the symptoms?
Ehe.
Hello. What are the symptoms ya ukiwa kama unajisikia kama ugonjwa wa sukari?
Anakuuliza. Asante sana. Asante. Anauliza dalili za kisukari.
Asante sana Bwana Rono. Nilikuwa nimeelezea lakini nitakueleza vizuri sana.
Ulizieleza.
Dalili ya kwanza nimesema kwamba unahisi kiu kingi sana kwa wingi sana.
Sasa ikiwa ni ya kisukari tu?
Hapana, kama hiyo yako sio kisukari Bwana Frank, lakini sijajua kwa sababu sijakupima. Unakuta kwamba unahisi kile unahisi kiu kwa wingi sana mpaka unakunywa maji, lesi unakunywa lita 3, lita 5 na bado ile kiu bado haipotei. Unakunywa chai, unakunywa maji ya matunda, unakunywa kama ni soda, lakini kile kiu hakipotei. Unakuta kwamba wewe kila wakati unasikia uko na kiu.
Jambo la pili nimesema kwamba unaenda haja ndogo, unatembelea haja ndogo mara mara kwa mara. Kwamba unafika kwamba wewe hauwezi kuzuia mkojo. Unafika pale unasikia ikifika pahali kama ni usiku unaamka mara tatu mara nne unaenda kwa haja ndogo. Jambo la tatu ni kwamba unakuta kuna watu wengine ambao unashindwa kusoma. Sana sana siku hizi watu wamepata phone za touch screen.
Ndio.
Na watu siku hizi kila wakati ni Facebook, WhatsApp ama messages.
Facebook.
Unakuta kwamba unashindwa kuangalia ile simu.
Oh, uko tu.
Uko tu hivi unaangalia hivi unaona hauoni yale maandishi.
Ah.
Tunaita blurred vision. Unaona kama namba ziko mbili ama hazionekani vizuri, unaweza kuwa pia uko na ugonjwa wa kisukari. Jambo la nne ni kwamba unakuta kwamba una vidonda ambazo haziponi haraka. Unakuta kwamba ukikwaruzwa kidogo ama udugwe na mwimba ama uchomeke kidogo na maji, unakuta kile kidonda hakiponi. Unakuta unaendelea tu mpaka watu wengine wanakatwa mguu. Jambo la tano unakuta kwamba nimesema mambo ya hasira. Unakuta mtu anakasirika haraka sana. Alikuwa mwanamke mzuri, mwanamume mzuri, ako na utulivu pale wake nyumbani, ako na mpenzi, anapenda familia yake, lakini tu anageuka. Kama kuna bibi mmoja ambaye alikuwa na mchungaji pahali nilikuwa nafanya kazi. Alikuwa tu kanisani tu, anaanza tu kukorofisha watu kanisani. Alikuwa tu bibi mzuri, ametembea vizuri for some time. Alafu alafu akaanza kukorofisha watu, kukorofisha bwana yake, kukorofisha watoto. Kumbe huyu hakuwa anajua ako na sukari. Sana nikasema tena Bwana Rono kwamba kuna wale ambao ni wazee men, inaitwa impotence. Ile nguvu ya kiume unaona inadidimia. Unakuta mzee sana sana kama wewe ni Frank hapa ama hawa tunaona hapa cameraman, unakuta mtu hadi nyumbani anafika saa 9, anaamka saa 11. Anaingia kwa kitanda pole pole asiguze bibi yake. Kwa maana ile kazi ilifanya nini? Ilifika mwisho. So hizo ndizo dalili.
Lakini nikiongezea hapo,
Ndio baba.
Ndegwa anasema kutokana na vitabu.
Ndio.
Mimi nasema kutokana na ujuzi wangu ambao ni mimi nimeupitia.
Anaishi nayo.
Unapitia hiyo hali.
Unapitia yeye.
Ile kiu Bwana Ndegwa anasema ni kiu. Kiu kabisa. Na si unaona ile sink ya choo.
Ndio.
Unasikia kiu mpaka yale maji utayakunywa.
Oh.
Yale maji ya choo, kiu ambayo kabisa kabisa ukipita katika street, ukiona aina yoyote ya soda, aina yoyote ya maji, ni kiu ambayo inakushika, ni kama wazimu kidogo pale. Kwa hivyo tunaposema kiu, ni kiu ambayo ni kiu. Vile vile kuna hii kuhisi njaa. Unakula na unakula sana, lakini mwili hauchukui ile chakula kwa sababu hakitoki katika damu.
Kweli.
Kwa hivyo cells zinahitaji chakula kama vile inatakikana. Kwa hivyo unahisi njaa, njaa ile ambayo hakuna. Na unaweza kula mikawa minne. Unakula hapo, unakwenda hoteli nyingine, unakwenda hoteli nyingine na ushibi. Kwa hivyo nataka kushukuru Bwana Ndegwa vile amesema tulipokutana. Sasa kwa mfano kama vile amesema habari ya kwenda kwa hospitali. Mimi shida yangu ilianza nilipokuwa sioni.
Naam, asante sana. Labda tu kidogo kuna simu iko pale. Simu kutoka sehemu gani? Halo.
Hello.
Halo ndugu yangu, habari za leo?
Nashukuru. Je, wewe?
Si jambo. Jina lako nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Gabriel, napiga kutoka Kapsabet.
Ehe.
Mwenyewe nilipata niko na hiyo shida ya kisukari, na wakati nilipata kujua hiyo swala ya kuwa na hiyo diabetes, ilikuwa shida sana kwangu kupata usaidizi, kwa sababu unaambiwa kwanza ubadilishe your diet, chakula unafaa kubadilisha totally, wherever you've got in your kitchen lazima ubadilishe.
Ndio.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Cha pili, eti ukuwe na glucometer ama ile chombo ya kupima sukari yako ambayo ni expensive sana. Sijui kwa upande wa serikali kuna support yoyote wako na watu wa kisukari?
Swali zuri sana ndugu yangu.
Swali langu hilo. Nashukuru.
Asante sana.
Asanti sana. Though sikusikia ametoka upande gani yule ndugu yangu, eh?
Eldoret.
Marakwet.
Alisema toka Eldoret nafikiri.
Eldoret. Asanti sana, nashukuru sana. Nilipokuwa naongea nilisema kwamba tulipoanza kufanya hii kazi ya kisukari, madaktari wetu pale kwa mahospitali hawakuwa wamefunzwa mambo ya kudhibiti ugonjwa wa kisukari ama to control, na walikuwa wanapatia watu maagizo ama maelezo tofauti ambayo mengine ambayo maagizo yale ambayo they are not factual. Na kama vile amesema tu unabadilisha diet, sasa hizi tunasema kwamba you eat a healthy diet. Hatusemi ubadilishe chakula. Tunasema kama ni pale nyumbani, kama wewe ni mzee uko na ugonjwa, bibi yako ama yule anakupikia chakula, mnapika tu chungu kimoja.
Hakuna ati chungu cha mtu wa kisukari na chungu cha mtu ambaye si wa kisukari. Tunatengeneza chungu moja. Tunasema kwamba sana sana kile tunahimiza ni kwamba hawa watu ambao wanaishi na ugonjwa wa kisukari waangalie mambo ya kuongeza mboga na matunda kwa chakula yao. Lakini anaweza kula chakula yote kama mchele, kama ugali, kama samaki, kama nyama, chakula yote. The most important thing kwa chakula ambacho ni cha mtu wa sukari ni kwamba we talked about portion. Angalie kile kipimo. Na tunahimiza, tuna many nutritionists huko nje, madaktari wa lishe bora. Mimi nikiwa mmoja wao.
Naam.
Mimi ni daktari wa lishe bora, kwamba tuwafunze wagonjwa, tukae na wao, tusiwapatie tu karatasi kuambia this is the food for person living with diabetes. Hapana. Tukae na wao, tuhesabie chakula, tuwaeleze to the point kwamba wajue mimi ni kama ni Zakaria ama mimi ni Ruben, nastahili kukula chakula cha aina gani. For example, sisi wote watatu tuko hapa, tuko na different needs. Pengine wewe tu unakaa tu kwa ofisi the whole day. Huyu mzee anakatakata nyasi pale, anaenda kwa shamba analima, so chakula chake kinastahili kwenda juu kidogo. Na mimi pia nakaa kwa ofisi, so chakula changu kiasi yake ni kidogo sana.
Kweli. Kidogo.
So hakuna kukula chakula different. Tunasema kwamba ati alielezwa kuwa anakula chakula different. Hapana.
Manake hiyo mada inanikumbusha kwamba hapa kuna jumbe zimefika hapa.
Yeah.
Yupo bwana kutoka Thika anaitwa Gathuru. Anasema asante sana KTN kwa mada ya leo. Ni chakula kipi kinapunguza makali au kuzuia kisukari? Nafikiri umeshazungumza, lakini nakumbuka kwamba nyanya yangu.
Naweza tu guzia pale niseme kwamba ile shida ambayo tuko nayo nchi hii kubwa kwamba sisi tumeacha kile chakula chetu cha kienyeji, tumeingilia chakula cha kizunguzungu ambacho kile chakula kiko na mafuta mengi, kimejaa sukari, kimejaa, hakina what we call fiber.
Naam.
Most of kile chakula ni refined. Kama sasa mimi when I was growing up, chakula changu kilikuwa ile kama ni ugali, mama pale tu kwa tigatiga anaswaga, tunakula chakula.
Aswaga. Kweli.
Siku hizi unakimbia tu pale kwa duka unanunua ile iko refined. Kama ni mafuta, unakuta kwamba familia zote hii nchi lazima tuweke mafuta. Sisi tulikuwa tunachemsha chakula unakula, na si ati umaskini. Tunafikiri kwamba kwa sababu tumeendelea, tunaanza kuona kama tuachane ile mambo tulikuwa tunafanya, tufanye yale mambo. Unakuta mtu kwa friji yake, kama ni wale wameendelea, umebarikiwa, umejaza sausage, umejaza bacon, umejaza ice cream. Unakuta kwamba hata saa hizi unakuta kuna watoto wengine, Bwana Frank, unakuta msichana kwa miaka 9 ameshakuwa msichana ambaye amekomaa, kwa sababu alianza kulishwa chakula ambacho si healthy kutoka alipokuwa mdogo. So tunasema kwamba tuache chakula ambacho kiko na mafuta mengi, sukari mingi, tuongeze mboga na matunda, tuangalie portion, very very important also. Unapokula sana sana huwa tunasema kwamba kuna njia ambayo tunasema inaitwa ya kutumia mkono.
Naam.
Tunasema kwamba kama unakula chakula cha wanga ama starch, utumie mikono yako miwili hivi.
Aha.
Sasa size ya mikono yake, kila mtu ako na size ya mkono yake. Kipimo chako na size hii unaweka kwa sahani. Kama ni boga unashika na mikono yako yote miwili namna hii. Unashika hivi boga ile ambayo inatosha kwa, unaweka kwa sahani.
Kwa sahani.
Kama ni nyama tunasema iwe tu chakula ambayo inatosha kwa mkono wako hapa, nyama kiasi na thickness iwe tu ni ya kidole chako kiki kidogo. So ni nyama pieces kama 5 ama 6 tosha.
Tosha.
Lakini sasa
So wale jamaa wakiamua kwenda kwenye baa wanasema leta nyama. Wanarundika nyama hapo nini kila kitu. Kwa hivyo unasema kwamba mtindo wa kula kwa kweli lazima ubadilishwe miongoni mwetu, sivyo?
sisi wote hapa, hata wale ambao wana sukari, tembea hapa Nairobi, tembea hapa hata sisi kama sasa hizi ma bypass wameanza kuweka zile hoteli za kuchoma nyama, unakuta wanaume wako pale. Na ni sana sana huwa naambia wanaume kwamba kama wewe kuna mtu anakuongozaga hapa, wewe mwanaume uko na kitu na hutazaa, sio mimba, basi ujue kwamba unaweza kuwa unaelekea kwa diabetes. Ama nawaambia wainame ushike hapa. Ukiinama hivi ushike hapa, usikie kuna nyama unashika hapa. Uiname hivi usikie kuna nyama imejaa hapa. Sasa haya ni mafuta ambayo ime accumulate kwa mwili, unastahili kuyatoa. So kuna shida sana hapa kwetu nchini kwa sababu tunafikiria kitambi ni kutajirika.
Swala nyeti kweli. Kama utataka ni swala nyeti, swala la nyeti ni leo kweli. Maoni yenu, kuna bwana kutoka sehemu za Isilia anaitwa Sharif Ayub. Anasema kwamba ni uhusiano gani iko kati ya diabetes na stroke?
Asante sana. Diabetes unapokaa nayo kwa miaka kadhaa na huiangalii, you are not controlling, inaleta madhara. Na madhara yale ya kwanza yake inaweza kuwa ni stroke. Madhara kwamba ile sukari inapoendelea kuongezeka kwa mwili, tulisema kwamba inafika pahali inakuwa poisonous kwa cells.
Na sana sana diabetes tukasema pia Ruben alisema inapelekana sana sana na hypertension.
Okay.
Inafika kwamba pale katika mshipa wa kupeleka damu kwa kichwa, inafika pale ina mshipa, diabetes inaenda ikiharibu mishipa.
Naam.
For example, let's say mshipa yako ilikuwa size hii.
Aha.
Diabetes, sukari inapoendelea kuwa kwa wingi kwa mwili, inaenda ikideposit, kuna vitu ambazo inafanya zideposit, not sukari itself. Kuna some other products zinakuwa deposited kwa mshipa, inaenda ikiwa kidogo ikiwa kidogo, itafika pahali inaweza shikana.
Yeah.
Inaposhikana inaweza sukuma hiyo clot ya damu kwa brain ama kwa akili.
Kwa brain.
Sasa inafanya unapatwa na stroke. Yale ni madhara. Kuna madhara mengine pia ni madhara ya ugonjwa wa moyo, what we call cardiovascular diseases. Unakuta kwamba moyo peke yake unazo zile mishipa ambazo zinatembeza damu ndani ya moyo, pia zinaendelea zikiaffectiwa na hiyo sukari inapoendelea kwa muda mrefu bila kudhibitiwa. Inafika kwa pahali kwamba inakuwa kidogo, so pia inafanya ugonjwa wa moyo. Tena kuna ugonjwa wa figo, na kama kuna magonjwa ambayo pia nilisema ambayo madhara ambayo ni mabaya sana tena ni madhara ya figo. Nakuta kwamba mtu anapoteza figo zake. Na ukienda hapa Kenyatta ama uende MTRH pale Eldoret ama Kisumu ama Nyeri, unakuta kwamba tumeanza kuanzisha centers za dialysis.
Ah.
Na dialysis imekuwa expensive sana for a long time. Apart from now tumeanza kuwa na counties na NHIF ambayo inacover yale malipo ya dialysis. Unakuta mtu amepoteza figo zake, tunaitwa mafundraising na maharambee kupeleka mtu India, sijui tuende wapi kwa sababu mtu alipoteza figo zake. Yale pia ni madhara ya diabetes. Madhara mengine nikasema ni kupoteza kufa ganzi, unasikia hauhisi mguu. Unaweza tembea na mwiba. Bwana Frank, tumeshaona wagonjwa wengine alikuja tu kwa kliniki yetu, ametembea, amedungwa na mwiba, hajui. Tunapomwambia atoe kiatu chake hivi, kiatu inakataa kutoka. Inakatalia kwa mguu. Kumbe mwiba ulimdunga na hakuwa anajua alikuwa amekufa ganzi.
Ah. Ah.
Wewe saa hizi mwiba ama mawe ikiingia kwa kiatu chako, utatoa tu, utafika mpaka pale utatoa. Lakini yeye ama unaona kama vile unaona wanadada anafika kwa ofisi, anaona ametoa viatu kwa sababu zinamfinya. Yeye mtu wa kisukari hasikii zikimfinya, anakaa tu nazo.
Hasikii.
So haya ndio madhara ambayo inaletwa na ugonjwa wa kisukari.
Naam, basi ni mada kweli ambayo inazua hisia nyingi tu, na kwa kweli hapa hivi niko na maoni kutoka kwake Ken Kiplimo kutoka kule mjini Eldoret. Anasema kwamba thanks daktari, that's very educative about diabetes. We should reach out to our parents as they are vulnerable. Anasema kwamba swali lake ni kwamba can diabetes heal completely? Kwa hivyo anasema kwamba wazazi wetu wako na ile hali ya hatari ya kuambukizwa ugonjwa huu, na je, diabetes inaweza ikaponywa kabisa, ikapona kabisa?
Yeah. Diabetes mpaka saa hizi tumesimama hapa ama tumeketi hapa kwa hii studio, haina tiba kabisa. Hakuna pahali mtu asidanganywe na Wakenya. Nikitaka kuwasihi, kwa maana tunao watu wengine wanatangaza huku, wanaweka ma billboards.
Kama ina tiba ningekuwa nimepona.
Huyu hajakuwa amepona.
Nina ugonjwa huu kati ya miaka 20 sasa, zaidi ya miaka 20. Na nimeona watu ambao wanasema wanaweza kutibu ugonjwa wa kisukari kwa muda wa siku 42. Ugonjwa wa kisukari, it is to manage diabetes. Once ikikupata imeharibu mishipa yako na imeharibu kila kitu. Kwa hivyo ni kilema. Si ni kama vile utakufa. Si uko na kilema kama hii. Sasa hii kuna mtu anaweza kuja
Inaitwa kovu ama scar.
Kovu, Scar.
scar. So diabetes is a scar ambayo utaishi naye na utakufa nayo.
Na nashukuru sana Mzee Ruben Magoko na Daktari Zakaria Ndegwa. Muda hauniruhusu, ningependa sana tuendelee, lakini muda hauniruhusu. Mpenzi mtazamaji, nimeshukuru sana kwa muda wako na kwa wale wote ambao waliotoa michango yao katika mada hii, ikiwa ni siku ya Jumatatu tukizungumza mambo ya afya. Tumeshukuru sana kwa muda wenu, na kwa kweli ugonjwa wa kisukari tumeambiwa kwamba ni ugonjwa unaweza kudhibitiwa, na tukashauriwa kwamba tujaribu kubadilisha mitindo yetu ya kula. Sina la ziada, ila kwa niaba ya mwenzangu Mary Kilobi na mwenzetu mama yao anaitwa Zubeida Koome ambaye amechukua likizo fupi tu kidogo. Sasa hivi ningependa kumpisha Ali Manzo, atakuja muda si mrefu ili kukuletea taarifa zetu zilizoandaliwa kutoka maeneo mbalimbali nchini kwenye taarifa zetu za KTN leo. Asanteni sana, kwaherini.